Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa as'ada Allahu awqatakum wa kullu sana wa antum fi alfu khair. Ndugu zangu, ukhti zangu, vijana zangu, wajukuu zangu, wapendwa wangu, wale wanaonisikiza kwenye mtandao wangu, wanaofuatilia habari zangu, hapa leo nachukua fursa hii ya kuwawaga. Mimi nimepata safari ya kwenda India kwa ajili ya matibabu, mimi na aila yangu. Naomba dua zenu, muniombee Mungu anipeleke salama, anirudishe salama. Langu kubwa kwenu nyinyi, mimi kama nimewakosea jambo lolote, basi mimi naomba msamaha, munisamehe. Yoyote yule ambaye amehisi kuwa mimi nimemkosea kwa muda wote hunu, basi mimi namuomba msamaha, anisamehe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi sijui, sitaki kusema kuwa kuna mtu amenikosea. Mpaka sasa sisemi kuwa nimekosewa lolote, na kama uko mtu amenikosea bila mimi kujua, basi pia nimesema nimemsamehe fi dunia wal akhirah. Kwa hivyo kitu nitakacho kwenu dua kwa wingi, wanangu, ndugu zangu, wajukuu zangu, nyote munaombe Mungu. Mimi na mama yenu nenda naye na ukhti yenu nenda naye kwa matibabu India. Kwa hivyo naomba dua zenu, ndio kitu kikubwa ninachokiomba. Shukran, wassalamu alaykum. Na safari yangu inshallah itakuwa siku ya Alhamis, ikiwa Mungu tatupa uhai na uzima, itakuwa tarehe 15 mwezi huu wa Agosti, siku ya Alhamis tarehe 15 mwezi huu wa Agosti inshallah tutaondoka hapa Mombasa kuelekea Bombay. Shukran, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah uende salama, urudi salama, na Mwenyezi Mungu ajalie matibabu yako ya faulu na ya aila yako na wote wale ambao umeenda nao kwa ajili ya matibabu, Mwenyezi Mungu ayafaulishe matibabu hayo. Na hivi sasa tulikuwa katika swala ya Ijumaa katika msikiti wetu wa Mandhry, tumekutilia dua na tutaendelea kukutilia dua. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatuwezi kukusahau mzee wetu, bali tutakumisi sana, na haswa kile ambacho kitatufanya sisi tukumisi ni yale maneno yako ya busara ya kuweza kuinyanyua jamii na kuiokoa jamii na madhara mbalimbali kama tulivyoshuhudia katika video zako na katika nasaha zako. Lakini na imani hata kama ni moja mbili, ukipata pumzi huko utakuwa ukitupa nasaha inshallah kupitia mitandao. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wakati mwingine mwanadamu hulikimbilia jambo na ikawa ni shari kwake, na wakati mwingine hulikimbia jambo na ikawa ndiyo kheri yake. Na sote hatujui, ajuaye ni Allah subhanahu. Hivyo basi pima, utafakari na umshauri yeye subhanahu, na uridhike kwa alilokupangia.
Vyema tafakari ndipo amua, upime vizuri kulitambua, tena tahadhari kuamuliwa, si kila shauri kulichukua, wenda hilo kheri ndo hilo kosewa. Huu ni wasia ndugu yangu nakupa, shika, takusaidia duniani utafaidika. Huu ni wasia ndugu yangu nakupa, shika, takusaidia duniani utafaidika. Ajuaye kheri Mola Rabuka, yake khitiari njema hakika, haiwi ni shari akiridhika, basi mshauri siwe na shaka, yasije mazuri yakakuponyoka. Huu ni wasia ndugu yangu nakupa shika, takusaidia duniani utafaidika. Huu ni wasia ndugu yangu nakupa shika, takusaidia duniani utafaidika. La kuamuliwa lina utata, moyo hushukiwa kajitafuta, na pakurudiwa umeshatoka, mwisho taelewa yakikufika. Ulokiambiwa mwisho utajuta. Huu ni wasia ndugu yangu nakupa shika, takusaidia duniani utafaidika. Huu ni wasia ndugu yangu nakupa shika, takusaidia duniani utafaidika. Ya mwisho habari tahitimisha, keti ufikiri, pima maisha. Hii ni dhahari inatikisha, ni kama bahari haishi rasha, kipata bandari isha kuchokesha. Kipata bandari isha kuchokesha. Vyema tafakari ndipo amua, upime vizuri kulitambua, tena tahadhari kuamuliwa, si kila shauri kulichukua.
Yeyote ambaye ahitajia gari ya kukodisha aina ya Probox basi tuko nayo, na kwa mawasiliano zaidi na maelewano utaasiliana na namba hii.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.